Yako magonjwa mengi sana yanawakumba watoto wachanga, na karibu sana leo tuangazie ugonjwa wa dondakoo. Dondakoo ni ugonjwa unaowapata watoto wadogo. Ugonjwa huu husababishwa na vimelea ambavyo hujulikana kama Corynebacterium diphtheria. Vimelea hivi hushambulia sehemu za koo na huenezwa kwa njia ya hewa, mate au majimaji yanayotoka kwenye sehemu za maambukizo. Zipo dalili zenye kuashiria au kuonyesha ugonjwa wa dondakoo, na ugonjwa wa dondakoo unajionyesha kwa dalili zifuatazo. Dalili ya kwanza ni kukosa hamu ya kula au kushindwa kula kabisa. Na dalili ya pili ni vidonda kooni. Dalili ya tatu ni kutoa kamasi iliyochanganyikana na damu. Lakini dalili ya nne ni utando kwenye koo ambao humzuia mtoto kumeza au hata kupumua. Dalili ya sita ni maumivu makali ya shingo. Dalili ya saba ni shingo pia huweza kuvimba sana na kupewa jina la shingo ya nyati. Hali hii inaweza isitofautishwe na matumbwitumbwi. Zipo athari ambazo zinaweza zikapelekea baada ya mtoto kupata ugonjwa huu wa dondakoo, na athari za dondakoo zipo kama nne kitaalam. Ya kwanza ni ugonjwa huenea haraka sana. Athari ya kwanza hiyo, kwa sababu mgonjwa au mtoto anapopata dondakoo, ugonjwa hukua haraka kama hatopata tiba. Lakini pia athari ya pili ni kushindwa kumeza na kupumua. Utashangaa mtoto hanyonyi na ukashindwa kujua chanzo ni nini, lakini tambua kabisa kwamba dondakoo inaweza kuwa ni moja ya sababu ambayo inafanya mtoto kushindwa kumeza na kupumua. Lakini ya tatu ni mtoto anaweza kupooza sehemu za paji la uso hadi shingoni. Lakini kubwa kabisa au athari ya mwisho ni kifo huweza kutokea. Wataalam na watabibu wanasema kwamba zipo kinga, na kinga ya dondakoo ni kwamba dondakoo huzuiwa kwa chanjo yenye mchanganyiko wa chanjo za kuzuia kifaduro, pepopunda, homa ya ini, homa ya uti wa mgongo na kichomi, yani DTP, ambavyo kwa sasa hujulikana kama pentavalent. Kinga hizo ni miongoni mwa kinga ambazo zinaweza zikapelekea kuto kupata dondakoo. Yani mtoto apatapo chanjo ya kuzuia kifaduro, lakini atapopata chanjo ya kuzuia pepopunda, homa ya ini na homa ya uti wa mgongo na kichomi, yani DTP, husaidia mtoto kuto kupata dondakoo. Lakini pia chanjo zipo za pepopunda, za dondakoo, kumradhi, chanjo zipo za dondakoo na chanjo zipo za awamu tatu na ratiba ziko kama ifuatavyo. Chanjo ya kwanza ni mtoto anapokuwa na umri wa wiki 6. Lakini chanjo ya pili inakuja mtoto afikishapo umri wa wiki 10. Na chanjo ya mwisho ambayo ni chanjo ya tatu, mtoto atapofikisha umri wa wiki 14. Lakini kuna tiba. Tiba ya dondakoo ni kwamba ugonjwa wa dondakoo unatibika endapo mtoto atapata huduma mapema. Yaani ewe mama mjamzito, upatapo chanjo hizi tatu, ambayo ni chanjo ya kwanza, ya pili na ya tatu, inakuwa ni tiba kwa mtoto juu ya ugonjwa huu wa dondakoo. Lakini pia lai tu kwa kina mama wajawazito ni kwamba ujumbe maalum ni kwamba ugonjwa huu huzuilika kwa chanjo. Lakini pia mpeleke mtoto katika kituo cha huduma za afya akapate chanjo. Lakini pia hakikisha mtoto amekamilisha sindano tatu kwa utaratibu uliowekwa ili apate kinga kamili. Na baada ya matibabu mpumzishe mtoto kitandani kwa muda wa wiki 6 ili apate nguvu za kutosha. Kwa hiyo angalizo ni kwamba watoto pia wengine hawaonyeshi dalili, lakini anaweza kuwa na vimelea vya ugonjwa ambavyo vinaweza kuwa chanzo cha maambukizi kwa watoto wengine. Hivyo hakikisha mtoto anapata chanjo tatu ya kuzuia dondakoo ili kumpa kinga kamili. Na imeandaliwa na Musa Online TV, lakini endelea kutufollow kule YouTube kama Musa Online TV. Usisahau kulike, comment pamoja na kusubscribe ili wa kwanza kupata habari hizi.